Maana yake ni timu ya watu wote, ni timu kama familia. Tafadhali tuje kufata burudani Benjamin Mkapa. Beba bendera yako, beba vuvuzela yako, njoo Benjamin Mkapa ucheze ngoma, ufurahi, mechi iishe, inshallah tumeshinda, rudi nyumbani kwa amani. Na Jumamosi sasa, Jumamosi kila mwana Yanga utakakae naye jirani, muangalie mara mbili, muulize tu, gusa achia, asipomalizia niambie. Yaani ukishakaa pap kwenye kiti chako, mgeukie jirani yako mwambie gusa achia, asiposema twende kwao niite. Tatizo hilo,
Shida.
Hiyo shida tayari ishaingia kwa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, tunapokwenda Jumamosi tushajaa uwanjani. Utakapoketi kulia na kushoto, muulize jirani yako, kirahisi tu, kwa sauti ndogo tu, asije akashtua na wengine. Mwambie jirani, gusa achia, afu weka sikio lako. Asiposema twende kwao, namba yangu ya simu nafikiri mnayo, au mtafute pale uwanjani. Tatizo tayari hilo, kwa sababu wanayanga wote tumeshakubaliana ni gusa achia twende kwao. Hiyo ndio kauli mbiu yetu wanayanga, gusa achia twende kwao. Kama hutasema twende kwao, hiyo sasa, hiyo mzee Msumu huyo atakuwa mfungwa huyo, kafungiwa sakazamia. Lazima tuwape ushirikiano kafu, wafungwa wawe nje. Kafu hawezi kufungia watu afu wakajifungulia. Kwa hiyo hiyo ndio kodi. Na walivyokuwa na roho mbaya hawatajibu wale. Asipojibu tu wewe niambie, bwana kanyamaza huyu. Tunataka mechi ikawe burudani, mechi ikawe na mvuto, mechi ikawe na amani. Hii Yanga inapendwa na watu wengi. Wako watu wazima, kuna kina mama, kuna watoto wanaipenda Yanga yao, wanataka kuja Benjamin Mkapa kupata burudani. Sitokee wauni wachache wakang'oa viti kufanya vurugu. Yanga ni timu ya wananchi, na wananchi tuna jukumu la kwenda kuujaza uwanja, kuishangilia timu yetu iende hatua ya robo finali. Sasa leo tunakwenda kuzindua hamasa zetu pale Mbagala Zakhem. Kuna bonge moja la event pale. Wana Yanga ambao mnanisikiliza sasa hivi, mko maeneo ya mjini, mnataka kuja kwenye event pale, wako hapa wawakilishi. Nimeona kocha wa wasanii amekuja hapa na msemaji wao yupo pia msemaji wenu au mna kocha tu?
Tupo yani tuna na wachezaji wa kigeni ambao tumewaagiza.
Basi nilikuwa naomba wazungumzaji wawili kwenye timu yenu waje hapa. Tunayo timu hapa ya wasanii wenzetu wa Yanga, tasnia zote, wasanii wa maigizo, wa kuimba, watu mashuhuri mashuhuri tofauti tofauti wameunda timu yao. Watu wapishe kidogo tusome kwa hapa. Wameunda timu yao na leo wanataka kuja kushindana na viongozi wa Yanga, yaani kina sisi hao.
Itatumika pia.
Kwa hiyo hii ni mechi nzuri sana ambayo naamini itakuwa na mvuto wa aina yake, itakuwa na msisimko mkubwa. Kwa hiyo wanayanga itokeze kwa wingi sana, maeneo ya Mbagala hayo, Chamazi, Mbande, wapi huko, njooni kwa wingi Zakhem, Mtoni hapa kwenda kwa Azizi Ali, si ndio? Mtongani hapa, njooni kwa wingi.
Eh bwana, nikugusie tu kitu kimoja kuhusu swala la wafungwa wale.
Nitakupa muda wako, ngoja.
Wafungwa wana shida, wamepigana kwenye kikao cha harusi. Mwenye baa akasema wasije.
Tuna hii mechi bwana, inaanza saa 8 leo. Timu yetu itaongozwa na captain wetu ambaye ndo rais wa hii club, Engineer Hersi Said. Shilingi 10 nitakaa mwenyewe. Nitakaa namba 10 pale kuainisha mambo. Kijana atakaa goalkeeper, ameshafanya mazoezi ya kutosha, ameshakuwa tayari. Atakaa goalkeeper pale. Priva atakaa nafasi ya Kwasi ya Tola yao.
Hivyo mlivyoguna mwenyewe nilijiuliza mara mbili wakati amechaguliwa. Lakini ndo sina namna kwa sababu timu sio mimi kocha. Niliambiwa Priva anacheza namba 2, nikamfikiria Priva kama atakuwa na nguvu hata kupiga ile cross. Lakini ndio hivyo wameamua. Jimmy Kindoki atamaliza pale namba 5. Lakini kuna usajili tumeufanya kwa sababu wapinzani wetu wako hapa, tutawaambia ni kina nani. Huyo uzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya hiyo mechi, alafu tuendelee. Karibu.
Si nianze na hilo swala la nani?
Hapana, anzia kwenye mechi sana.
Jamani, mambo vipi? Kuelekea kwenye mechi ya baadaye hii ya pale Zakhem, sisi tumejiandaa, tumejipanga na mwaka huu ataisoma. Engineer Hersi Said wanayemzungumza hapa, tayari kuna kamati yetu tumeshazungumza na tushafanya vitu fulani vizuri. Ana injury. Tumemsababishia injury. Na hili jambo lipo kwenye kamati yetu kabisa. Atakuja lakini hatacheza. Yaani hili la kutokucheza ni maamuzi yetu sisi. Tunaamua tunafanya nini.
Na kama wanabisha waje.
Yaani kama unabisha wewe njoo, si ndio kipa? Zungumza naye yule mtu. Kuna kipa hapa anaitwa Alwatan. Hiyo mechi tuna watu wengi zaidi tutawaweka bench kwenye upande wao. Haya ni maamuzi yetu. Barafu, nafikiri mnamfahamu Seleman Barafu. Yupo, tumemweka kwenye barafu. Barafu tumemweka kwenye barafu ili ya refresh. Yuko tangu juzi. Sijui mzima. Waweza ukakuta ukafika ukasikia barafu mgomba huko. Lakini ndio hivyo mambo tumeshauriwa. Sasa aliyotushauri Jimmy Mafufu alituambia wawe na nani? Taja.
Nini?
Alwatani anaitwa Rivadinho, usipate na tabu, hawezi kupiga cross. Rivadinho atangoa viti. Haya, endelea tu kwamba kuna watu wengine. Huyu Ali Kamwe anisumbui. Ali Kamwe, Jimmy Kindoki tunalishughulikia hilo nalo. Tunashughulikia tumesikia tu kabila lake huko alikotokea kidogo wao wazito. Ongeza na wenzio tutalipanga. Kwa kifupi tunakwenda kwenye mechi baadaye. Tuna mechi moja nzito sana. Sisi kama Yanga Celebrate, watu wote maarufu wa Yanga tuna umoja wetu. Na ule umoja wetu ni umoja wa kimkakati. Tuna mikakati ya aina mbalimbali. Tuna mikakati da, huyo siaweke silent. Huyo atakuwa ametumwa na timu ya viongozi kufanya anayoyafanya. Lakini kwa kifupi ni kwamba Yanga Celebrates ndo tuko hapa. Unapotuona basi ujue Yanga Celebrates ipo. Tumejipanga na tumejipanga vizuri. Tunaelekea kwenye mechi ambayo tumeshaandaa wachezaji wetu na tumewaambia wasizurule zurule, kwa sababu kuna kiongozi wao mmoja ameshamchota unyayo mchezaji wetu. Kamchota unyayo. Haya mambo nayo tumeenda pia tutayasomea Al-Badil. Aliyechota, aliyetoa ushauri wa uchotaji, wao wote Manzanaki, wote watapata misukosuko. Kwa kifupi tutakuwepo pale Zakhem, na hii ndiyo mida inaelekea. Si ndio hivyo bwana? Mida inaelekea. Katika kuelekea, mimi nikitoka hapa safari inaelekea Zakhem. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanaotazama hii taarifa kupitia online TV, wanaotazama kupitia Azam TV, wanaotazama kupitia sehemu yoyote ile, umenielewa eh? Sehemu yoyote wahakikishe wanafika kwa wakati. Lakini pale pia Zakhem pana utaratibu wa ukataji wa tiketi kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Ule utaratibu wa ukataji wa tiketi unaanzia Jangwani na kila sehemu.